Alexander TV for professional update.
Hello, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alexander TV? Ya kwa majina naitwa Rizi Baby aka wa Mikogo. Leo ni Maful Story na Honorina Queen. Oya, what's up?
Kama kawa.
Uko poa? Mishe vipi?
Ah, zinaenda tu.
Aisee, nakuona umewaka. Hilo gauni umechukua kwa shilingi ngapi vile?
Kwa kani kawaida yangu gauni so 25 tu hela kutupwa.
25. Mbona jana ile nimetembelea kwenye duka la nguo, nimeulizia hilo gauni kama vile 12,000 hivi. Kama vile sijakuwa. Mbona kama vile unatupiga?
Hapana, mimi siwezi nikawapiga. Huo ni ukweli kwa maana mimi vitu vyangu waga sinunui kwenye duka kawaida, hapana. Waga naagiza.
Oya bana, tuambie ukweli.
Ndio ukweli huo, sina mwingine tofauti na hapo.
Aya, vitu gani huwaga upendi mara nyingi kuvifanya?
Yaani mimi sipendagi mambo ya fujo.
Mambo ya fujo. Na kwa nini upendi mambo ya fujo?
Kwa maana mimi mtoto mtulivu sana, so mambo ya fujo fujo ni mambo ambayo yanachanganya watu sana.
Oh, ya tule kwenye pointi. Jana ile Braza Mwaga Sombe alijaribu kupiga mastori na Casco Boy Chawa. Casco akadai kuwa wewe na timu yako huwaga mnaenda kwa Rizkani kwenda kumfulia nguo. Kwa nyie watu wenye brand kama nyie kweli mnaweza mkafanya kitu kama hicho?
Ya tunaweza tukafanya na tusiweze tukafanya, kwa maana yule pale ni babu yangu mimi. Siwezi nikakosa kumfulia kwa hawezi akahangaika na mimi nipo.
Ila ni kweli mlienda kufua?
Ya nilifua.
Sasa sio kama hivyo ni aibu. Watu wenye brand kama nyie kweli mnajikubali, afu mnaenda kwa hata kama ni baba yako kweli, sawa? Mnaenda tu kwa kina Rizi mnamfulia nini wakati nyie mnajikuta huku mananili, huku barabarani mnajikuta kwa yaani inakuwa ipendezi. Tuambie kwanza vizuri.
Hapana, inapendeza sana kwa maana hawezi akawa na uchafu na mimi nipo, hapana. Yule pale ni babu yangu. Hata Casco Boy akasema hivyo, kwani Casco Boy ni ndugu yangu? Mimi simfahamu Casco Boy, ni namchukulia kama chawa hivi.
Huoni kama vile ni dharau fulani hivi tu?
Hapana, hakuna dharau hapo. Yaani hakuna dharau, ni sawa na sifuri. Kwa maana yule ni babu yangu, mimi siwezi nikakubali akawa na uchafu na mimi nipo. Kwani na brandi, kwani nikichukulia brandi ndio nitaweka hadi kwenye mavazi? Jibu nakuja hapana.
Hata kama sasa unajua hicho kitu kwanza hakijapendeza, sawa? Hakijapendeza, ni kama dharau fulani hivi ambayo mlitaka watu wawachukulie.
Hapana, ile pale sio dharau. Kama watachukulia hivyo ni dharau, okay poa, hamna shida. Kwani kufua, mimi nitaka hapa brandi nguo zangu chafu, nisipofua mimi nani atanifulia? Au yeye mimi nisipomfulia yeye nani atamfulia?
Pia au mnatoka naye, tuambie ukweli kwa maana sielewi kabisa. Tuambie
Hapana, mimi sitoki naye, yaani haiwezi kuwezekana.
Tuambie, unatuficha, tuambie.
Mimi siwezi nikawaficha, kwani nikiwaficha nifaidike nini? Ila mimi sitoki naye. Yaani nimemaliza sitoki naye. Hakuna chochote kile ambacho kinaendelea.
Hivi shemeji anaitwa nani vile? Nataka kumjua.
Na mimi siwezi nikamtangaza shemeji yangu kwenye media.
Na kwa nini usimtangaze?
Ah, siwezi nikamtangaza tu, na sio mtu ambaye anaweza katangazwa kwenye, yani sio kila mtu amfahamu kama mimi natoka na mtu fulani. Atamfahamu siku ile mimi ataniona niko naye pamoja tunalea watoto.
Au sio Franks?
Hapana, ish.
Kwa maana siku hizi mtandao mmetamba sana wewe na Franks.
Unaweza ukatamba na unaweza ukatambaa, ila mimi sitoki na friends hiyo. Yaani hakuna chochote kile ambacho kinatokea mimi na huyo jamaa lenu ambao mnamuongelea hapo.
Mbona tunaona matukio mengi wewe na Franks yo mtandaoni, mara kisi, mara nini, mahaba, yani mahaba ndindini yale, yani ukiona mahaba unajua hapa ni mtu na mtu wake.
Yeah, inawezekana ni mahaba na sio mahaba, kwa maana yule ni mtu ambaye mimi ile tuseme ilikuwa ni vibe ya muziki fulani, waliplay muziki tukaanza kucheza, so kamera zilikuwa zipo karibu na sisi. Ila mimi na wewe jamani, hakuna chochote kile kinachoendelea. Yule ni kama tu mtu kawaida, msanii.
Ndio ziwe kisi kama zile kabisa. Mahaba kama yale utazani mtu na mtu wake kweli. Tuambie ukweli, ona kuna kitu umetuficha hapo, sisi tunataka tujue.
Hapana, mimi siwezi nikaficha chochote kile, ila yule pale yule ni sio kitu kwangu. Na wala mimi sio kitu kwake. Yaani ni kitu ambacho tu kilitokea, ila kimekuwa kibaya nijiposti vitu vya aibu aibu au nilishikwa na mwanaume wa mtu, ila ni kisi. Hapana, mama kawaida.
Sasa wewe unasema sio kitu kwako, na wakati mtu ambaye hawezi akawa sio kitu kwako unaweza kufanya vitu kama vile kweli?
Ile ilikuwa ni vibe ya sherehe nini, unajua vibe ya muziki. Inawezekana, isiwezekani.
Hivi ni mwanaume gani ambaye huwaga unataka kudeti naye?
Yaani mimi nataka nidate na mwanaume ambaye awe ananisikiliza mimi naongea kipi, na mimi yule namsikiliza yeye anaongea kipi. So tusikae tuna date Mimi niwe namsikiliza yeye, yeye ashindwe kunisikiliza mimi, ni kama tunadanganyana hivi.
Ya, asante sana mpenzi mtazamaji wa Alexander TV. Ya, huko na mimi hapa Rizi Baby Hekehei wa Mikogo. Leo ni mastori. Mimi na Honorina Queen. Ya, kuna clip ambayo imetrend sana mtandaoni kuwa unacheza unajiachia, yani kama kujiachia hivi fulani hivi. Saa mtu mwenye brand kama wewe Honorina unaweza ukafanya kitu kama hicho, eh? Unaweza ukafanya kitu kama hicho, eh? Yeah. Kweli inakuwa ipendezi. Tuambie kwanza, kwa wewe ulifikiriaje ufanye kitu kama hicho?
Kwani kucheza kuna mipaka au tuseme kudansi hadi inaonekana na brand, tunachangamsha mwili.
Hapana, wewe ni mtu ambaye una brand yako, sawa? Ushajitengenezea brand hapa kambini, sawa? Unafanya kitu kama hicho, unacheza kwenye sherehe kweli? Rina, tuambie.
Ya, ni lazima nicheze kwa maana yule pale ni dada yangu na alijifungua tena kama rafiki yangu. Lazima nicheze. Unajua vibe ya sherehe lazima kila mtu achangamshe mwili. Kwani pale sikucheza ninavyochezaga. Ni kawaida.
Kuna namna fulani ya kucheza, sawa? Wewe una brand. Ya, ungecheza yani ile ya kawaida, yani unacheza mpaka kila mtu anakushangaa. Hiyo hapo inakuwa ipendezi. Wewe ni mtu ambaye una brand yako. Rina kama Rina.
Ya, unajua ile ilikuwa ni sherehe, so kwenye sherehe vibe muziki nini? Na pale wakana hayo nilikuwa sijui kama anashuti. Hata mimi comment zao mimi hazinibabaishi.
Pia kuna watu wame drop comment kuwa wewe ulikuwa umelewa. Vipi? Tuambie hapo. Waga unatumia?
Eti nilikuwa nimelewa, alikuja kaninywisha hapo pombe.
Tuambie wewe ndio waga unalewa. Tuambie.
Hapana, natumiaga soda tu.
Wewe ulikuwa umelewa na soda. Tuambie ukweli, eh?
Inawezekana ni soda, lakini mimi kutumia pombe hapana. Soda mamangu aga tumii chote kile, babangu chote kile, mimi mtoto ndo anaanza mambo kama hayo.
Wende katokea. Sasa hivi ipo unakuta mzazi atumii, baba atumii, mama atumii, lakini mtoto ndo yani ndo kama vile maji yake.
Hapana, mimi sasa nikafanya hivyo. Ila tu msinichukulie hizo, mimi waga situmii, natumia zangu soda na maji ya kipompa basi.
Ya, pia cha mwisho cha kuambia mashabiki zako pia na Alexander TV.
Ya, ambacho mimi nitakachowaambia mimi kwa majina ni Rina Queen, usisahau kusubscribe channel ya Alexander TV na kucomment na kushare na kusambaza kwa wengine. Bye bye.
Ya, asante ndugu mtazamaji wa Alexander TV. Ya, kwa majina naitwa Rizi Baby Hekehe wa Mikogo. Leo tumeupiga mwingi na Honorina Queen. Nyuma ya kamera nipo na director Zege. Sina la ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.